Na kwa majina naitwa Said Suleiman, ni mkazi wa Masingini na ni bodaboda kijiwe cha Masingini. Mimi nina shukurani. Shukurani zangu mimi kwanza nazipeleka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Usije ukakosea kuzungumza labda hapo ushamtaja Mwinyi.
Shukurani zangu zinaenda hivi. Kipindi ambacho cha kampeni alitutafuta, baada ya kututafuta tukawa naye katika kila hali ya kampeni.
Asije akakosea kuzungumza hapo.
Sasa hivi nashukuru sana tulikuwa naye, ila sasa hivi namuomba ile shukurani ambazo sisi tulimpatia na sisi atulipe zile shukurani ambazo sisi tunazitaka. Tuna kero nyingi sana bodaboda, atushughulikie kwa ombi na shukurani pia. Wabunge wetu nini, wakilishi wetu wa Zanzibar huko kwenye baraza la wakilishi wakienda, hizi bodaboda hizi wajaribu tena kuzitungia sheria zile za zamani, zile zilishapitwa na wakati. Sasa hivi tunataka sheria mpya, kwa sababu bodaboda sasa Zanzibar hazipo tena.
Sheria mpya tunapigwa faini.
Yaani faini zimekuwa kubwa, mambo yamekuwa mengi kulingana yani tofauti na ndugu zetu kutoka Tanzania bara. Ningeomba katika hao
Yaani mamlaka wapi hapo?
mamlaka nani,
Silva, mtume sijawataja manispaa.
Silva kweli hicho wanachokifanya sawa, lakini bodaboda katika kitu ambacho wanakihitaji ni kitu kimoja tu, wafanyiwe unafuu kwenye utafutaji wa leseni.
Sawa.
Utafutaji wa leseni umekuwa mgumu. Tukiingia barabarani tunaanza kutafutana, tunaanza kukimbizana. Tayari mtu analena kaipata tangu mwaka uliopita, nyingine zishaspire.
Nyingine zishaspaya.
Hakuna, kuna ugumu, yani kuna ugumu kupitiliza kwenye kutafuta leseni.
Mwenye pesa yake ndo anapata leseni.
Mwenye pesa yake ndio mwenye jamaa yake ndio anapata leseni, lakini wengine hawana hilo. Mimi ningeomba lishughulikiwe, na katika baraza la wawakilishi nimesema kwa mawakilishi wetu, jamani, sheria zimepitwa na wakati, tunataka sheria mpya. Hayo ndio ya kuambia.
Wakati kwa jina naitwa Muhammad Fadhil Salum Omari. Kero yangu kubwa, sisi bodaboda Masingini tunaonekana kama vituko. Hali ya kuwa sisi sio vituko, tunalisha familia zetu, tunatafuta kazi kwa halali, kijasho, tunatoka alfajiri saa 10 ya usiku tunakuja tunapambana hapa barabarani. Leo hii tunaonekana kama vituko, waasi wengine, umenifahamu, na bodaboda wengine wanaofanya matukio sio bodaboda Masingini. Maana sasa hivi kuna watu wanaogopa kuja Masingini, wanaogopa kabisa sasa kuja Masingini kwa sababu tunaonekana sisi watu wa Masingini tunafanya nini? Matukio. Hali ya kuwa sio sisi watu wa bodaboda. Kuna watu wengine hao wapo special kwa ajili ya kufanya matukio tu, sisi hatuwajui, ila kama serikali itaamua basi haya matatizo yote yataisha. Kero la kwanza. Kero la pili kwamba hapa kijiweni kwetu sasa hivi pamefanywa jaa. Ili jambo sasa sio zuri, umenifahamu, kiafya sio zuri, na kama sasa hivi hali za mvua hizi tunavyoziona, mazingira mabaya. Leo hii kwenye katikati ya kijiwe panajaa hivi kweli? Eti jamani, kweli?
Sio kweli.
Leo katikati ya kijiwe panajaa. Na hali ya kuwa kuna nafasi kibao kule za kuweka majaa. Leo tunakuja kuwekwa si majaa hapa. Sio kweli. Wanapotaka sisi tufanye vipi? Na 500 500 tunalipa hapa. Wanakuja kuchukua. 500 500 wanakuja kuchukua hapa serikali. Leo hii tunawekewa pale jaa pale. Na pana biashara wanaofanya wanao nini mataka ni watu wengine na si bodaboda watu wengine. Halafu leo tunawekewa jaa. Hilo la mwisho.
Nianze na makamanda yetu. Kweli wanafanya kazi vizuri, hatukatai, lakini kazi yao wanavyoifanya waangalie wanaifanya sehemu gani hiyo kazi yao wanaoifanya, kwa sababu ukija kama Masingini hapa unavyoona hizi bodaboda zote, kila mtu ana familia yake, kila mtu ana maisha yake, anatafuta pesa akaisaidia familia yake. Lakini maaskari hao wakija eneo letu wanachukua hizi bodaboda ambao tunafanyia sisi kazi. Sasa tukienda kule kituoni kuzifuatilia bodaboda, yanakuwa mstari mlolongo mrefu mkubwa sana ambao sisi bodaboda tunashindwa tufanye kitu gani. Wale makamanda wakija hapa waje kutoa darasa kwa bodaboda, sio waje tu na magari yao hapo, kama sisi magunia tunapigwa, tunakimbia bodaboda tunaziacha, inakuwa si vizuri, inakuwa si sheria. Huyo rais wetu anajua sasa kipindi cha kampeni sisi tulikuwa tunapiga kampeni kupitia yeye. Sisi bodaboda tunatiliwa mafuta sheli, tunakuja tunaenda kwenye rais wetu kumpigia kampeni na kula tumempigia yeye.
Huyo rais wetu sisi ndo tumemfanyia juu chini mpaka kakaa pale juu. Tunaomba Mungu atusaidie na atusikie. Vijana wanaumia, hasa sheria hii ya kwetu wanaumia kwa maaskari. Kitengo kingine kinaitwa Silver, hicho kitengo hiko ndo noma, hicho noma. Sisi hatuja kuwafanyia vurugu, lakini huko kuna vijana tunasikia wanawafanyia vurugu. Sisi hatuwezi kuwafanyia vurugu, sisi tunashtaki kama humu, rais atusikie. Wakija kama hapo wanakomba boda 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 boda, abiria buku, anakwambia faini 800,000 buku. Wewe 800,000 unaitoa vipi?
800,000,
Si unaisamee? Ukiisamee inakuwa kazi kwao. Wengine wanaibiwa boda boda huko, zinapokamatwa zinarundikana. Mtie mtu faini shilingi 20,000, 30,000, boda boda anatoa. Lakini ukisema bwana 800,000, 800,000 nyingi, 800,000 nyingi, Mheshimiwa Rais, tuangalie.
800,000, 15,500.
Tusaidieni sana, tusaidieni.
Kwa majina naitwa Makame Mohamed Vuai, naishi Masingini. Kero yangu mimi bwana, nalalamika kwa viongozi ambao wameweka kamandi kwa ajili ya vijana waendesha bodaboda. Kiukamilifu bwana, hakuna bodaboda ambaye anaweza kukidhi kila hitaji ambalo serikali labda itakuwa inahitaji, kutokana hata kazi yenyewe ukiangalia, sio kila mmoja anafanya kama anapenda, anafanya kutokana na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo wao wanapohitaji kwa kwamba bodaboda uweze kutimiza kila kitu ni kitu ambacho kwanza hakiwezekani. Kwa hiyo mimi kero yangu bwana, waheshimiwa, mnapokaa bungeni kutuzungumza bodaboda, mtuzungumze kwa njia nyingine, sio mnaona maovu tu. Hao hao bodaboda pia wana mema, maana hakuna mtu ambaye utampigia simu saa 8 za usiku, "Eh bwana, mimi nina mgonjwa huku," kwa haraka haraka hivyo akaja mpige bodaboda saa 8 za usiku, "Eh bwana, mimi nina mgonjwa, tuone asifike," kwa sababu anataka nini? Anataka maslahi. Kwa hiyo mnapokaa bungeni kuzungumza, zungumzeni hivi vitu kwa njia mbili tofauti, kero na mema pia. Kwa hiyo mimi kwa yangu ndo hayo.